Nimeagiza tupate vikao vya watu watatu, tupate mwakilishi wa wauza mbao ama kama wao wauza mbao wanaojulikana wakubwa, tupate wafanyabiashara na TRA. Hebu hao wakae pamoja katika kikao cha utulivu, waelezane.
Mheshimiwa mjumbe alikuwa anazungumza katika kuafiki mpango wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa kuwakutanisha watu ili kwa pamoja waweze kuzungumza na hatimaye serikali iweze kukusanya mapato yake, lakini pia na hawa wafanyabiashara waweze kufanya biashara zao, lakini pia na wananchi wale wanaolima miti waweze kupata manufaa.
Kuta mkoa wa Njombe ndio wanasimamia sana kodi hii, lakini watu wengi wamehama sasa kwenda kununua Mufindi. Sasa unaangalia hii biashara ya mbao kwa nini inatozwa kimkoa zaidi kuliko mikoa mingine? Basi ingelinganishwa sawa sawa na mikoa mingine. Barabara ya Lupembe ilikuwa wastani kwa siku zinaweza zikapita gari 8 hadi 10 hizi semi, lakini sasa hivi kwa siku unaweza usipate gari hata moja.
Anayeumia ni mkulima. Yaani akishapiga mahesabu yake anaenda kununua miti kwa bei ndogo ili baadaye kutoa ile vati. Ananunua kwa bei ndogo ili ile vati ijifidie kule, akanunue bei ndogo kwa mkulima.
Toka tozo ziongezeke, hizi kodi zimeanzishwa za ongezeko la vati, sisi wakulima wa miti kwa kweli tunapata shida sana. Kwa sehemu kubwa mfanyabiashara yeye haimuumizi kabisa, kwa sababu yeye anajua ni jinsi gani sehemu ya kwenda kuipata hiyo faida yake. Msitu ambao tulikuwa tukiuza labda kwa shilingi 800,000, leo tunauza kwa 200,000. Sehemu kubwa ninavyoishauri mimi serikali ni kwamba itoe hii kodi ya ongezeko la vati hasa kwa mkoa wa Njombe, tuwe kama mikoa mingine, kwa sababu hii kodi ipo tu mkoa wa Njombe.